Hai, kwa majina ni Samo na huu ni mwendelezo wetu wa vipindi vya uandishi wa habari pamoja na utangazaji kupitia Mo Vikali TV. Na leo katika mada yetu ama somo letu la leo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya quality, values or characteristics of news. Na kabla ya kuendelea na somo hili nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yako ya Mo Vikali TV kwa ajili ya masomo ama vipindi mbalimbali vinavyoweza kuendelea hapa vinavyohusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na leo katika quality or values or characteristics of news tunakwenda kuangalia ama kujua sifa za habari. Sifa za habari ama tabia ya habari, uthamani wa habari. Na leo nimekuletea vitu vinavyobeba uthamani wa habari ili habari yako iwe ina thamani, habari yako iwe na ubora, ni lazima vitu hivi vizingatiwe. Na kitu cha kwanza ni truth. Truth, ukweli. Story yoyote lazima ibebe ukweli. Kama story yako itakuwa imekosa ukweli, basi story hiyo itakuwa pia imekosa sifa ya habari, imekosa uthamani wa habari. Na ukweli huu ni ule ambao mwandishi ameweza kuhakikisha vyanzo vilivyompa story ama sehemu alipokwenda kupata story yake, vyanzo vyote vilimpa taarifa za ukweli, ama kama ni machapisho ama material hayo ameyafanyia research na yamempa ukweli dhidi ya hicho kitu unachotaka kwenda kukiandika. Kwa hiyo truth in among of quality or values or characteristics of news. Na nyingine inayofuata ni balancing, balancing of story. Kubalansi kwa story. Story pia inapobalansi ikionyesha uwiano dhidi ya pande mbili zilizohusika dhidi ya hiyo story, pia itakuwa ni miongoni mwa sifa ama tabia ya habari. Na balancing story ni ile mwandishi amekwenda kuchukua story dhidi katika kati ya pande mbili ama zaidi ya pande mbili, anatakiwa kuhakikisha amechukua maelezo bila ya upendeleo kutoka kwa upande mmoja, maelezo kwa kina, na upande mwingine maelezo kwa kina, na hata kama kuna upande mwingine pia maelezo kwa kina. Yote natakiwa aya balance, na hata katika kuyaripoti kwake au matukio ama hiyo taarifa ionekane haijapendelea wala haijabeba mtu yoyote. Kwa mantiki hiyo basi story hiyo itakuwa imebeba sifa pamoja na thamani mpaka kuwa habari. Na nyingine ni objectivity, lengo. Objectivity pia ni miongoni mwa sifa ya habari. Objectivity, lengo, talking about fact. Kama story yako itakosa fact, utakosa uhalisia, haiwezi kawa story. Hapa ni vile inavyokuwa story yako umetuambia labda katika introduction yako ama katika lead yako umeongelea kitu hiki, na baadaye ndani ya ile story yako kile kitu ulichotuambia kinakuwa hakionekani na wala hakileti tafasiri halisi ya hicho unachokizungumza ama ulichotuambia. Hapo utakuwa umetoka katika lengo na kuifanya hiyo story hiyo ikapelekea sintofahamu kwa wasomaji na wafuatiliaji wa kitu hicho. Kwa hiyo objectivity, lengo ni kitu kimoja cha msingi sana kwa mwandishi, shabaha ama target ipi iliyokusudiwa dhidi ya story hiyo, ambapo italeta mashiko na tija hasa kwa wasomaji wako. Kwa hiyo objectivity pia ni miongoni mwa characteristics of values or qualities of news. Lakini nyingine ni accuracy. Accuracy pia ni miongoni mwa characteristics of values or qualities of news. Accuracy inazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya usahihi. Na usahihi huu kwa mwandishi anatakiwa ahakikishe vyanzo vyake vyote vilivyompa hiyo story ama alivyoenda kutafuta hiyo story, vyanzo amevirekodi kiusahihi. Kila alichokiambiwa amekiandika kiusahihi, na hata atakapoenda kuandika story yake ahakikishe kama kuna sehemu kuna tatizo la R, la L anaepuka, ama jina sahihi la mtu. Kuna wengine wana majina magumu, kwa mfano Mendungo Ndondo. Wewe mtu huyo kama huwezi kuandika jina kama hilo la Mendungo Ndondo, hakikisha unampa mwenyewe karatasi ama unamwambia hebu niandikie jina lako hapa, kwa ajili tu ya kuepuka spelling kukosea ama kuziandika tofauti. Kwa mfano Charles Tiger, kama huwezi kuandika vizuri hiyo, utakavyopeleka kwa wasomaji wanaojua hilo jina ama wanaomjua huyo mtu, itakuwa umewa confuse katika kuleta fikra zao kama kweli umemaanisha huyo anayemjua wao. Kwa hiyo accuracy pia ni miongoni mwa element na quality of news, na hii ni bora sana kwa waandishi kutumia kwa sababu ndiyo inayoipa habari yako thamani ama ubora.
Na nyingine ni clear and conciseness. Clear, usafi. Usafi pia ni miongoni mwa qualities or values of news. Usafi wa stori yako ndio utakaoleta mvuto dhidi ya wasomaji wa stori hiyo. Mpangilio mzuri wa stori yako, meka lead vizuri, supporting zipo pale, quote umezeka vizuri, kunaonekana vitu vyote, alama zote za uandishi, koma kwenye koma kuna koma, kwenye nukta kuna nukta, kwenye funga semi ipo, fungua semi ipo. Ule usafi ama ule usahihi wa usawa kabisa wa stori yako, clear muonekano tu clear tu unatengeneza attraction kwa msomaji wako, na hapa atavutika na kuendelea sana zaidi. Kwa hiyo usafi na kitu kifupi na ambacho kinaeleweka, conciseness thing, story pia inaleta kutengeneza awareness kwa msomaji wako wa story hiyo. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni quality, values or worthiness of news ambazo ndizo zinazobeba sifa ama zinazoipa habari thamani. Habari yako wewe mwandishi kama itakuwa imekosa vitu hivi, basi ujue hiyo habari lazima itakosa thamani ama ubora, na pia kupelekea machafuko mengine, labda defamation case au sedition case ama vitu vingine vinavyofanana na hivyo, kwa sababu tu haikuweza kueleweka, imekosa sifa yake habari hiyo. Na mimi ni Samo ninayekuletea masomo haya kila siku yanayohusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na kusihi tu endelea kutembelea Movikali TV na usiache kusubscribe kwa ajili ya vipindi vingi mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.